Nairobi Road jijini Nakuru wanaandamana baada ya mwanafunzi wa kidato cha nne Peter Kaembe kuuliwa na watu wasiojulikana mita chache tu kutoka kwenye shule hiyo. Hilo lilifanyika Ijumaa wiki iliyopita, na kwa sasa tunaungana naye mwandishi wetu wa habari wa Nakuru Mike Chalo kwa mengi zaidi. Chalo.
Naam, asante sana Andrine Kilemi ukiwa studioni, na tuko katika jiji la Nakuru, hasa katika shule hii ya Nairobi Road Secondary ambapo wanafunzi walitangulia kuandamana asubuhi ya leo kutokana na kifo cha mmoja wao ambao aliweza kufariki siku ya Ijumaa mita chache tu katika eneo la kutoka katika shule hii. Wanafunzi wakisema kuwa kijana huyo ambaye jina lake ni Peter Kaembe, mwanafunzi wa kidato cha nne, aliweza kupigwa na kifaa butu. Kumekuwa na habari mbili tatanishi, bodi ya shule vile vile na shule ikiweza kusema mwanafunzi huyo aliweza kupata ajali, lakini wanafunzi wakizuka na taarifa nyingine tofauti na kusema kuwa mwanafunzi huyo aliweza kupigwa na kifaa butu na watu ambao wasiojulikana, kifaa ambacho kiliweza kusababisha mauti yake, na hivyo hawa waliweza kurauka asubuhi ya leo na kufanya maandamano wakielekea katikati mwa jiji la Nakuru la kuzuliwa walipokuwa wapo njiani. Manake nia yao kuu ilikuwa ni kufika katika shule ya upili ya Menengai ambapo wanaihusisha sana na baadhi ya vijana ambao wanasema walihusika katika mauti ya kijana huyu. Waliweza kuzuiliwa njiani pia na basi wanafunzi hao baada ya kuzuiliwa njiani, OCPD wa kaunti ya Nakuru hasa eneo la Nakuru Mashariki aliweza kufika akazungumza nao, na hivyo basi washikadau wa elimu na mwalimu mkuu pia wa shule hii akaweza kufika na hivyo basi wanafunzi wakaweza kuambiwa waweze kuenda nyumbani, na hivyo basi kwa sasa ni kuwa shule hii imeweza kufungwa baada ya kutokana na maandamano haya. Itakumbukwa kuwa mtihani ulikuwa unaendelea siku ya Ijumaa na pia ulikuwa unatarajiwa kuendelea leo, mtihani wa mwisho wa muhula wa pili, lakini kutokana na maandamano haya basi shule imeweza kufungwa kwa muda usiojulikana. Na pengine nikiweza kuungana na mshikadau wa shule hii hasa ambaye anasimamia shule na kijiji hiki, pengine ukiweza kuanza na jina lako, maandamano haya umeyachukulia vipi na kwako wewe ni taarifa gani ambazo umezipata kutoka kwa maandamano haya ya wanafunzi hawa?
Kwa majina naitwa Maina Nyaitoga, na siku ya leo tumeamkia hofu ya kwamba kuna maandamano ya wanafunzi ambao kwa muda mrefu sana sijaiona maandamano ya wanafunzi, na ikawa imeniweka hofu kwa sababu ilikuwa ni mmoja wao ambaye kuaga katika hali tatanishi, ambayo kulikuwa na ile ripoti ambayo ilitoka kwa walimu ambao waliripoti kwa Mwariki Police Station. Baadaye inasemekana kwamba wanafunzi wale ambao walikuwa pale kuna vile waliona na macho yao, lakini kile ambacho principal alisema ameripoti ikakuwa ni tatanishi, na wanafunzi wako na jambo la kucomplain. Na mimi kama mzazi nikisikia wanafunzi wanasema kuna gang ambayo iko ndani ya shule na gang nyingine iko shule nyingine, na washirikiana kuweka baridi ama kuangamiza wale wanafunzi ambao wako katika hiyo shule, ni jambo linanipia hofu sana. Ni kuuliza kwamba usimamizi wa shule lazima kuna mahali wameweza kuanguka mtihani, kwa sababu kama imefika wameishi kucomplain ya kwamba kuna vita, kuna mambo ya gangs ziko ndani ya shule na hakuna hatua imekuwa ikichukuliwa. Na ningetaka Ministry of Education waweze kutupea habari kamili hizo complaints ambazo zimekuwa zikiwekwa na wanafunzi, ni hatua gani wamekuwa wakichukua. Zile complaint ambazo kwamba kuna gang, ni hatua gani wamekuwa wakichukua. Na sisi kama wazazi, kama mimi niko na mtoto ambao ako form 4 na I can feel kama ni mtoto wangu ambaye ameaga katika njia kama hiyo ya kwamba anakimbishwa na geng ya pande hii, alafu anaenda anapatana na ile geng ya pande ile ya barabara, tena akitorokea ile geng, akirudi anakuja anagongwa na gari na inasemekana ni accident.
Kulingana na zile habari tumepata kwa wanafunzi, tunahitaji sheria ichukuliwe kwa haraka, yule ambaye amehusika na hii maneno, na pia ile bondi ya shule na ile komiti ambayo inasimamia hii shule ya Nairobi Road ambayo already naona imefungwa, wakae chini waandike statement, na kila mtu mwenye atapatikana na makosa ya negligence ama kitu kingine achukuliwe hatua kuu ya kisheria.
Naam, asante sana Andrine, umeweza kusikia ni mojawapo wa mshikadau ambaye ana kazi yake kuu ni kuweza kuzungumza ama kuhusisha shule na jamii hii ambayo iko karibu hapa na shule. Umeweza kusikia taarifa yake akisema ni kweli kuna taarifa mbili tatanishi ambazo hatujui ukweli wake kufikia sasa hii. Wanafunzi wakisema mwanafunzi yule aliweza kupigwa na kifaa butu, vile vile usimamizi wa shule ukisema kuwa aliweza kupata ajali na kugongwa na gari. Lakini tumeweza kusikia kwa hapo awali, tumeweza kusikia kwa OCPD wa Nakuru Mashariki Adanje akisema kuwa wameweza kupokea ripoti zote mbili na hivyo basi uchunguzi unaendelea ili kubainisha ukweli wa kifo cha Peter Adanje. Kumbuka ni mwanafunzi wa kidato cha nne ambaye ni mwanafunzi wa shule hii ya Nairobi Road Secondary. Na hivyo basi tutakuwa tunaendelea kufuatilia taarifa hii tuweze kujua ukweli. Nyuma yangu pia unaona wanafunzi wakijaribu kuingia ndani ya shule hii. Kumbuka taarifa ya kufungwa kwa shule imeweza kutolewa baada ya maandamano haya kusitishwa njiani walipokuwa wanaenda katikati mwa jiji la Nakuru, na hivyo basi ndio ambapo taarifa imetolewa. Na hivyo basi wanafunzi unaowaona basi ni wanafunzi wanaorudi shuleni kujaribu kuchukua stakabadhi zao ili kuelekea nyumbani. Ni taarifa ambayo tutakuwa tunaendelea kuifuatilia ili kuhakikisha tunamjuza mwanafunzi ama mtazamaji wetu kwa taarifa zijazo. Kilemi.
Asante sana Mike Chalo, bila shaka kwa kufuatilia taarifa hiyo. Anavyosema ni kwamba tutazidi kutupia jicho taarifa yenyewe kubaini mbivu na mbichi, na mwendo wa saa 1 jioni na saa 3 tutakuwa tunakupakulia taarifa hiyo kwa ukamilifu wake. Na huku muda